Kufuatia baadhi ya maeneo nchini kuripotiwa kuwepo kwa uhaba wa mafuta ya petroli, mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imesema sababu ya kuadimika kwa mafuta hayo mwishoni mwa mwezi Julai ni kutokana na kuchelewa kwa siku 7 kwa meli moja iliyokuwa ifike nchini. Kutoka jijini Dodoma, Michael Msilo na taarifa zaidi.
Akitoa taarifa hiyo jijini Dodoma, meneja uhusiano na mawasiliano ya EWURA Bwana Titus Kaguo amesema kwa sasa meli tatu zimekwisha wasili zikiwa na jumla ya lita milioni 89.564 kwa ajili ya soko la ndani kwa matumizi ya zaidi ya siku 18.
Kwa nini kumekuwa na usambazaji ambao unaonekana mahala mafuta hayapo? Kilichotokea ni kwamba mwishoni mwa Julai kuna meli ambayo nilitamka hapa itafika tarehe 27 mwezi wa 7, ilichelewa, ambayo ilikuwa na mafuta. Na hiyo ilichelewa kutokana na kwamba kulikuwa kuna upepo unaitwa monsoon, upepo ambao huu unapuliza baharini. Sasa meli badala ya kwenda kwa spidi ile inayotakiwa ikabidi ipunguze, na kupunguza spidi huko kukasababisha meli ikachelewa kwa siku 7. Sasa ilivyochelewa kwa siku 7, ndiyo haya mnaona mashimo yanayopatikana kwamba kuna maeneo mafuta hayapo. Bahati nzuri hiyo meli ipo na imefika na inaendelea kupakua, ni zile nilizozitaja.
Aidha, Bwana Kaguo akazungumzia taarifa za bei za mafuta katika baadhi ya maeneo nchini, huku bei za mafuta zikipanda kulingana na maeneo hayo.
Kuanzia Dar es Salaam bei itakuwa ni shilingi 1832. Sasa pale ndo inapoanzia. Diesel imeongezeka kwa shilingi 69 ambaye ni 4%. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam bei kesho itakuwa shilingi 1785. Diesel imeongezeka kwa shilingi 69 kwa bei iliyotolewa Julai. Sawa? Iliyotolewa tarehe 1 Julai. Kwa hiyo bei ya diesel kwa sasa itakuwa shilingi 1785 kwa Dar es Salaam.
Kwa upande wake, meneja uchambuzi mahesabu ya fedha kutoka EWURA Bwana Msafiri Mtepa amesema upandaji wa bei za mafuta unafuata taratibu zote za kisheria pamoja na kanuni zilizowekwa hapa nchini.
Upangaji wa mafuta unafuata taratibu za kisheria na unaongozwa na kanuni. Zipo kanuni ambazo zinaongoza namna ya upangaji wa mafuta. Kwa hiyo hawa wenzetu wafanyabiashara ya mafuta wanafahamu kanuni hiyo.
Mafuta mara ya mwisho yalipokelewa katika bandari ile ya Tanga mwezi wa 4, na mafuta yale yalikuwa na bei ya soko la dunia ya mwezi wa 3.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.